Kuna huyu anaitwa Nathan. Huyu si mkubwa?
Huyu nataka tutimize miezi 3.
Mkubwa, hamna shida. Nasa nani?
3 sasa hivi.
Si familia wote wote, hata kama sio, si ndio?
Ndio. Kuna mwanakaya aliyesahaulika kama mtoto mchanga, mlemavu, mgonjwa.
Na huyu mmemtaja? Huyu huyu
Huyu yule mdada. Huyu yeye ndo Daudi. Daudi mwenyewe amelala. Mustard, una kaya zaidi ya moja?
Una mke mwingine mzee? Unaye mmoja? Haujaongeza?
Umezaliwa mwaka gani?
Mimi 1974.
Mwezi?
5.
Umeandika mwezi wa 4. Tarehe?
4.
Tarehe?
15.
Hakuna sababu ya mtoto wa sasa hivi kutokuwa na cheti, kwa sababu tumepeleka hiyo huduma mpaka level ya kata.
Mama yako anaitwa
Anakosaje?
Jenifa. Tunajaribu kuelimisha mkuu.
Elimisheni bwana.
Sasa tutawaona baada ya zoezi hili, tutaona je, watakuja kufuata au hawatakuja.
Bwana watendaji bwana, hawa watu wanatakiwa wao mnawapitia, mnawapa. Sawa.
Elimu ya vyeti vya kuzaliwa watoto wao.
Vyeti vya kuzaliwa watu wapewe. Mfano, baada ya muda tena si unaweza mtoto mwingine akaongezeka.
Ikaongezeka kama ilivyo.
Tuombe Mungu. Tuseme inshallah. Akiongezeka tena inabidi tu kwenye nani pale. Tunakuja tena tunampiga picha, tunamuongezea kwenye ile kaya yako ile. Ilikuwa watu watano, sasa mpo sita. Yaani hivyo.
Kwa hiyo hilo ongezeko mpaka taarifa iende sehemu husika kiserikali yani.
Serikali ya mtaa wako na kwenye kata ukihusika wanakuja wanafanya, wanahuisha, tunahuisha taarifa zako hivyo.
Ongezeko. Sasa.
Kwa hiyo hili ni zoezi endelevu na tunawaambia wananchi wote wakazi wa wilaya yetu yote ya Momba watoe ushirikiano katika zoezi ambalo linakwenda. Ndio nia. Ndio maana unaona watu wote leo wamekuja hapa kwako. Kwa hiyo umebahatika sana.
Binafsi nimejisikia furaha sana. Na pili, nishukuru serikali yetu kwa zoezi hili.
Angalia hapa.
Na mimi kwanza najisikia vizuri kutembelewa kwa ugeni kama huu. Nimejisikia vizuri sana.
Sawa kabisa.
Ni kiujumla tu nishukuru wilaya yetu na ngazi za juu kwa utekelezaji wa hili zoezi. Mimi nafikiri litatuweka vizuri. Nashukuru sana.
Sawa.
Nini matarajio yako baada ya serikali kuwa imetambua idadi ya wakazi wake sahihi hasa?
Itabidi niongeze zile junior 5 ziwe hata 6, 7. Kwa hiyo naanza kujibalance kulingana na familia inavyokuwa. Mimi nafikiri ndo maana ya serikali yetu kwamba kama ilijua watu labda wako milioni 30, ikahesabu ikakuta wako 50, itabidi iongeze huduma kwa wananchi.
Kwa hiyo zoezi unalipokeaje?
Nalipokea vizuri sana. Hatuwezi tukahangaika.
Changamoto kama hizo zipo baadhi ndogo, lakini kwa kiasi kidogo. Wengine hata sio kwa imani, yani mtu tu anakuwa mjeuri, hataki kuandikisha, lakini wote tumekuwa tukiwaelewesha na tukiwaelimisha nini hasa thamani ya huu mpango, na tumekuwa tukipata ushirikiano mzuri kama ambapo umeona hapa tulipofika kwenye hii kaya, tunapata ushirikiano mzuri na watu wanatoa taarifa zao sahihi, na kwa sababu unajua kila linapopita kitu kipya huwa zinakutana na watu ambao wanaweza wakawa wanakiamini kwa namna nyingine. Lakini tunatoa elimu kabla ya kuanza kuchukua hizi taarifa. Kwa hiyo wanatuelewa na baadaye wanatoa ushirikiano vizuri.
La mwisho, labda kwa umuhimu, jamii ya Wanamomba wanahitaji kuelewa kitu gani kinaendelea hivi sasa. Kwa hiyo ni vizuri ungetumia fursa hii kuwaeleza kile ambacho kinaendelea, wasije wakakiona kwao ni kigeni, kwa sababu sio wote wameona kwamba kuna zoezi linaendelea.
Na kwa sababu tunajua hichi kitu ni kigeni, ni kweli tumetangaza sana kwanza. Magari ya matangazo yalipita, watendaji wamefanya kazi yao, wamewaelimisha. Kwa hiyo nawaambia tu wananchi kwamba hichi kinachofanyika ni kwa ajili ya manufaa ya wilaya yetu ya Momba na mkoa wetu wa Songwe kwa ujumla wao. Kwa hiyo watoe ushirikiano kwa wale wanaokuwa wanapita kwa ajili ya kuandikisha, na kwa sasa hivi ni watendaji na wa mitaa na wakata. Kwa hiyo hakuna ambacho kinafanyika kibaya, ni kwa sababu tunataka takwimu ili kujua watu tuliopo, ili tuweze kulocate, tuweze kuweka kupeleka rasilimali zetu kwa ufasaha.
Momba ni wilaya ambayo iko mpakani.
Labda hii swala umejipanga vipi? Labda kuna watu wengine wanaweza kawa wanakuja kujiandikisha kwenye mfumo lakini kutoka nchi jirani. Hii swala umejipanga vipi kuweza kudhibiti hii hali?
Sambamba na wengine wapo huku, lakini bado wana ule utambulisho wa Zambia wa ng'ambo ya nchi nyingine. Pengine hili sasa limeangaliwa katika taswira ya pili kwa namna gani?
Kwenye hili zoezi sisi tunaangalia wakazi, na katika kulifanya na kuna wataalamu vile vile wa uhamiaji wanapita humu. Kwa hiyo tuko makini kuhakikisha kwamba tunaowaandikisha ni watu wetu. Ya wilaya ya Momba kama wote mnajua na halmashauri mbili. Katika halmashauri ya Momba tulikuwa wetu ni kuandikisha kaya 39,361. Mpaka sasa hivi tumeshaandikisha kaya 31,780 kama asilimia 80.74. Na kwa Tunduma makisio ilikuwa ni kuandikisha kaya 39,902. Na mpaka sasa hivi tumeshaandikisha kaya 28,453 kama asilimia 71. Na jinsi tunavyokuwa tunakwenda tunategemea baada ya wiki mbili au mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumeandikisha kwa asilimia 100. Ndio target yetu. Na watu wote ambao bado hawajajiandikisha, nitoe wito tena kwa mara ya pili, tunawaomba watoe ushirikiano kwa wale wanaofika kwa ajili ya kuchukua hizi taarifa, kwa sababu kama unavyojua Momba kule ni wakulima, saa 12 wamekwenda, warudi jioni. Kwa hiyo na hapo napo inatakiwa sasa wale waratibu wawe flexible, badala ya kwenda asubuhi waende kuanzia saa 6 wakati wale wamerudi. Wafanyabiashara wanaondoka mapema, lakini wanarudi saa 10. Kwa hiyo tunataka wale wanaokuwa wanaandikisha sehemu hizo kwa wafanyabiashara kwa maana ya Tunduma wafike kuanzia muda huo ili waweze kuwapata wale wahusika, hasa hasa wakaya.
Francis Njarita, takwimu halmashauri ya mji Tunduma. Zoezi la ePRS tulilifanya kwa mara ya kwanza kwenye mji wetu wa Tunduma mwaka 2017 Novemba, na tulikuwa na makadirio ya kuandikisha kaya zipatazo 39,902. Tukawa tumeandikisha kaya baada ya zoezi kuisha, tukaandikisha kaya 25,973, ikawa sawa na asilimia 65. Kwa hiyo hatukuridhika na matokeo ya uandikishaji kwa awamu ya kwanza. Hivyo kama mkoa, RC akawa amehamasika kutuhamasisha kuwa turudi tuandikishe tena upya. Kwa hiyo zoezi likaanza tarehe 12 mwezi wa 3 2018, uandikishaji wa mara ya pili, tukiwa na makadirio yale yale ya kuandikisha 39,902 kaya, na mpaka leo tarehe 17 mwezi wa 3 2018 tumefanikiwa kuandikisha kaya 28,000 ambayo ni sawa na asilimia 71 ya makadirio yetu. Zoezi linaendelea na tunatarajia kumaliza kesho saa 12 jioni.
Ni changamoto ipi ambayo mnakumbana nayo katika uendeshaji wa zoezi hili?
Changamoto tunayokumbana nayo ni watu kutokuwepo majumbani. Mji wakazi wengi wa mji wa Tunduma ni wafanyabiashara. Kwa hiyo walio wengi wamesafiri aidha nje ya mji au nje ya nchi kabisa kwa ajili ya wanafanya biashara. Kwa hiyo tunaokutana nao mara nyingi huwa ni wamama au watoto. Kwa wale ambao wanafanya biashara zao kwenye mji, huwa tukifika yule tunayemkuta tunaomba namba ya simu ya muhusika, aidha ni mkuu wa kaya au mwanakaya ambaye hayupo, kwa ajili ya kufanya naye mawasiliano, then tunafanya appointment. Mwingine anaweza akasema mnikute saa 12 asubuhi au saa 2 jioni, kwa hiyo tutafika huo muda ambayo yeye anakuwepo kwenye ile kaya kwa ajili ya kumwandikisha. Na ndio maana zoezi letu mara nyingi saa 12 tuko site, 12 asubuhi kwa ajili ya kuwahi.
Kwa changamoto hiyo inawaathiri vipi sasa katika utendaji wa utekelezaji wa jukumu hili?
Athari kubwa ambayo itajitokeza kwenye matokeo sasa ya baadaye ni kwamba tutakuwa na kaya nyingi ambazo hazijakamilika, au tutakuwa na kaya ambazo mkuu wake wa kaya sio mkuu wa kaya halisi. Mkuu wa kaya labda baba amesafiri, amekwenda Zambia, atakaa miezi miwili hajarudi. Kwa hiyo tunalazimika kumweka mama kama mkuu wa kaya. Lakini kwa sababu zoezi ni endelevu na ni daftari la kudumu la wakazi, watendaji wataendelea kulihuisha. Yule atakaporudi, mtendaji atamfuata, atamuisha, atamuingiza kwenye mfumo na atambadilisha atamweka kwenye nafasi yake ya mkuu wa kaya kama ilivyo. Hiyo tunaitumia, tulifanya matangazo ndio, lakini tunapofika kwenye kaya lazima kwamba kwanza kabisa tumuelimishe mwanakaya. Tumuelimishe ePRS ni nini, kwa nini tunatumia simu na kwa nini tunampiga picha, na zoezi manufaa yake kwa ujumla ni nini kwa ajili ya maendeleo ya yeye mwenyewe. Sasa yeye aone anafaidika nini kutoa taarifa zake sahihi ili aweze kuandikishwa.
Tina Mumba, afisa mtendaji mtaa Mpemba.
Changamoto tunazokutana kwenye mtaa ni mara ya kwanza ilikuwa tunafika kwenye kaya tunakosa baadhi ya watoto ambao wanakuwa wamefika mashuleni. Lakini baada ya hapo changamoto hiyo ilitatuliwa na viongozi wetu wa juu, maana walikuwa wanawaisha wanafunzi tunawakuta majumbani. Changamoto ya pili ni mvua, hali ya hewa. Kwa hiyo unakuta mnapokuwa mnaendelea na zoezi, mvua inanyesha, mnabidi mkae tena kwenye kaya moja. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inatupotezea muda, tusubiri mpaka aishe tuendelee tena na zoezi. Changamoto ya tatu ni baadhi sasa ya wananchi wengine unakuta wanaona mfumo wa kutumia simu ni mfumo mpya. Kwa hiyo wanaona kama tunakuwa tunawasajili kwenye chama cha Freemason, lakini tulikuwa tunatoa elimu na kuhamasisha na wanaelewa mpaka saa hizi. Kwa hiyo wananchi wameipokea vizuri na tunaendelea na zoezi bila usumbufu wowote.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.